Unazoziota usisimulie kila mtu. Sio kila mtu anapaswa kujua ndoto zako. Yusufu kwa sababu ya utoto alikuwa anamsimulia kila mtu anayemuona. Akamsimulia na baba yake, akawasimulia na kaka zake. Katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari ule wa 2b, maandiko yanasema Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Watu wengi wanakosea, sijui kama na wewe unakoseaga, mimi sielewi. Watu wengi wanafikiri Yusufu alichukiwa na ndugu zake kwa sababu ya ndoto. Hapana. Yusufu alikuwa anakaumbea umbea. Hebu sema umbea. Umbea ni kusema jambo la kweli lakini mahali ambapo sio sahihi. Uelewe, hii itakusaidia tunapoendelea. Umbea ni kusema kitu cha kweli lakini mahali ambapo sio sahihi. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema baba yake akamuuliza, yaani unataka kutuambia mimi na mama yako na ndugu zako tutakusujudia? Sasa kama unaona ndoto ya kuwa bilionea, umewaambia ambao ni maskini wenzangu, maskini wenzako, au unawaambia habari za ubilionea wakati na yeye hajawahi kushika, unasema nimeota ndoto, nilipoenda kwenye machimbo nikakutana na bonge la dhahabu nikapata pesa. Siku ya siku unamwaga, unasema nataka kusafiri kwenda kutafuta pesa mahali fulani, atakukatalia tu, atatoa sababu nyingi ili usifanikiwe. Kumbuka Mungu amekuandalia mtu wa kutafsiri ndoto yako. Huyu Yusufu ameeleza habari nyingi, hakuna hata mmoja aliyewahi kumtafsiria ndoto zake. Ameota ndoto ya kwanza, kaota ndoto ya pili. Anapowasimulia wao ndio wanamhusudu, wanamchukia zaidi. Hakuna aliyemsaidia kwenye ndoto. Lakini katokea jamaa ambaye ni mpagani, anaitwa Farao. Haleluya. Sema Farao mwenzangu. Sema Farao. Huyu Farao hata mjui Yesu, hata mjui Mungu anayemwabudu Yusufu, lakini akaitafsiri ndoto ya Yusufu. Unasema kwa nini? Yusufu alipoota ndoto alifikiri matokeo ni kesho, kumbe matokeo ni kesho kutwa. Akatembea kwenye ile ndoto. Unajua, ili ufanikiwe kwenye ndoto yako lazima upitie na magumu. Ili ufanikiwe kwenye ndoto yako lazima na magumu uyapitie. Unasema apostol anaongea nini? Kamuuliza Yusufu. Yusufu alipojipanga ndipo kaka zake wakaamua kumuuza kwa Ishmael, kwa Waishmaeli. Walipomuuza kwa Waishmaeli, wale Waishmaeli wakamchukua Yusufu wakampeleka kwa akida, maana yake afisa wa jeshi, wakamuuza kwa Potifa. Potifa akamnunua Yusufu kama mtumwa. Alipokaa kwenye ile nyumba, Potifa, Biblia inasema alimkabidhi kila kitu kilichoko ndani, lakini hakumkabidhi mke, ila alikabidhi vitu vyote. Mwanamke huyu, mke wa afisa wa jeshi, akamtamani Yusufu. Akamtamani, sio kumpenda, akamtamani. Kupenda na kutamani ni vitu viwili tofauti. Akamtamani. Alipomtamani akasema, Yusufu, ninaomba ulale na mimi, siko tayari nikuache kirahisi rahisi, lala nami. Maandiko yanasema Yusufu alikataa, akaamua kukimbia, lakini mke wa Potifa akashikilia nguo zake, akashikilia nguo zake akabaki nazo.
Kule mahakamani wanasema alikuwa na kielelezo tosha cha kwamba kweli amebaka. Maana ili ubake au uonekane umebaka, lazima ushahidi ukubane. Ushahidi ulimbana Yusufu kila kona. Maana ushahidi wa mazingira, kwanza alikuwa na yeye tu na mke wa Potifa. Pili, amekutwa na nguo. Yule mama amebaki na nguo za Yusufu. Yusufu kakimbia uchi, lakini nguo kaziacha. Kama ungewahi kushtakiwa, tunasema kwamba ukiona kielelezo hicho kitafute kweli kweli, uondoke nacho. Ukikiacha kinakupeleka jela. Jamaa akakiacha kwa mke wa Potifa. Mke wa Potifa akaona hii ndio dhana ya kumuua. Akachukua kile kielelezo akamuonyesha mume wake Potifa. Akamwambia, unamuona huyu kijana uliyeniletea kwenye hii nyumba, kijana ambao umesema afanye kazi zote, inawezekana umeonyesha kumpenda kuliko hata watoto zako. Inawezekana aliongea mengi yule mwanamke, kama unavyowajua wanawake wa Mbeya wanavyoongea. Sijasema wale walioko Mbeya, wa Mbeya. Akaongea vile anavyojua. Kilichotokea, Potifa akamchukua akampeleka mahakamani. Kesi ilimshinda Yusufu, akafungwa, na anasema akakaa huko muda mrefu. Watafiti wanasema ni kati ya miaka 12 mpaka 13 yuko gerezani kwa kesi ambayo hajafanya. Lakini maandiko yananiambia alipofika gerezani akakutana na mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akampa cheo. Sema cheo mwanangu. Sema cheo mwanangu. Haleluya. Akampa cheo, na cheo alichompa ni kuwa nyapara mkuu wa gereza. Baadaye Farao ameota ndoto, sababu aliweka hiyo sherehe siku ya kuzaliwa. Sasa baadaye Farao ameota ndoto. Ameota ndoto, akawaita wachawi wamtafsirie ndoto yake. Hakupata majibu. Ndipo jamaa akajitokeza akasema, bwana, mimi nilikuaga naye kule gerezani. Yule jamani kiboko. Anajua kutafsiri ndoto. Naomba hiyo ndoto yako tumwambie yeye. Mfalme akasema, oh, imekaa vizuri. Yuko kwenye gereza ambalo mimi ndio mtawala. Nadhani kwa vyeo vya kimagereza alimpigia kamishina mkuu wa magereza nchini. Alipomaliza kwa kamishina mkuu wa magereza, kamishina akashuka kwa mkuu wa magereza mkoa kule alikokuweko Yusufu. Na kwa sababu alikuwa amekaa miaka mingi 12, inawezekana hata alihamishwa magereza, mimi sijui. Kwa gereza akapewa taarifa, tunamhitaji jamaa huyo. Unapoona kuna jambo linakusumbua, ni ndoa mimi sijui, ni watoto mimi sijui, ni marafiki mimi sijui, majirani mimi sijui. Ukiona kuna jambo linakusumbua, elewa kuwa ndoto yako iko hapo punde, iko jirani. Ni swala la kutembea kwenye maono yako. Usipoteze direction. Crisis will come, but be good cheer if you know where you are going. Tribulation is not a purpose for you to lose. Hallelujah.